Mwaka 2023 ni weka tuweke kwa wasanii wa Bongo Flava, kwa sababu tunaona kila siku wasanii wanaendelea kutoa vionjo za nyimbo zao ambazo wanataka kuachia hivi karibuni, lakini pia na kuonesha ni jinsi gani wanataka kupeleka mziki wa Bongo Flava out of Bongo ama kwenda viral zaidi, na kwenda nje kabisa ya Tanzania na kwenda watu wengine kusikiliza na kueneza mziki wa Bongo Flava na kuzidi kuukuza. Sasa jana tu ni masaa machache tuliona kuona Alikiba King ameshare clip ya nyimbo yake ambayo inaweza katoka hivi muda wote, japokuwa bado hajaweka wazi kwamba itatoka lini, lakini pia jina la nyimbo linaitwa Mahaba kwa sababu katika caption yake aliweka hivyo. Sasa pia manager wa star wa muziki wa Diamond Platnumz ambaye ni Sallam SK ameweza kushare pia clip ya ama kivideo kifupi ambacho kinaonesha wimbo mpya wa Diamond ama nyimbo mpya ya Diamond ambayo inaweza kuachiwa muda wowote kuanzia sasa. So kwa kuanzia muda wote kuanzia sasa tunaweza tukaona tukiachana na Zuena na tunaona nyimbo nyingine kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini pia na mimi nafikiri bana mwaka 2023 kweli ni mwaka wa weka tuweke, kwa sababu kila siku wasanii wanataka kutoa ngoma, wanashare clip za ngoma zao mpya. Pia ni masaa machache pia tunaona katika Insta story ya time ya Abby Chams ameweza kuweka akionekana yupo na Harmonize, lakini pia na Ommy Dimpoz na pia mwenyewe akiwa ndani akiwa na vibe kama jinsi gani kama hapo studio hivi wanaandaa ngoma muda wote inaweza kutoka. Lakini pia Chidi Benz pia alionekana akiwa studio akiwa anafanya vitu. Kwa mimi nafikiri mwaka 2023 ni weka tuweke kwa wasanii wa Bongo Flava. Instagram ni Bongo Plus, ukienda kule YouTube unaweza kusubscribe Bongo Plus kwa more update kutoka hapa Bongo na out of Bongo. Mimi ni Kijukuu Nyoka, I'm out.